بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: أركان الإسلام خمسة. Tulizungumzia katika darsa iliyopita taarif al-Islam, Uislamu ni kitu gani? Tukaahidi kwa insha Allah taala kwenye kikao chetu cha leo tutazungumzia kwa kifupi nguzo tano za Uislamu. قال عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nguzo ya kwanza ni ya shahada la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa hajj al-baiti wa sawm Ramadan. قال ابن رجب رحمه الله تعالى: المراد من هذا الحديث أن الإسلام مبني على هذه الخمس، فهي الأركان والدعائم لبنيانه، فلا يثبت البنيان بدونها. Makusudio ya hii hadithi ni kuwa Uislamu umejengewa haya mambo matano na ndizo nguzo za jengo la Uislamu, na jengo haliwezi kusimama pasi na nguzo hizi. Qala wa baqiyatu khisal al-islam katatimmatul bunyani, na vile vilivyobakia katika Uislamu ni vinavyotimiza ule Uislamu wa yule Muislamu. Fa idha fuqida minha shay'un naqasa al-bunyan, vikiwa vitapungua vile vya ziada ya hizi nguzo tano, basi lile jengo litakuwa na upungufu. Bikhilafi naqsi hadhihi ad-da'aim al-khams fa inna al-islam yazulu bifaqdiha jami'an. Kinyume na hizi nguzo tano, nguzo hizi tano zikikosekana zote, basi hakuna Uislamu. Wakadhalika yazulu bifaqdi shahadati, na pia kukikosekana shahada mbili, hata mtu akaswali, akafunga, akatoa zaka, akahiji, lakini hajapiga shahada, huyu hajakuwa Muislamu. Na kuna khilaf baina wanavyuoni katika tariku sala, je, atabaki katika Uislamu ama atatoka katika Uislamu? Na yatosheleza kuwa kuacha swala ni jambo ovu ikiwa wanaovyuoni wamekhtalifiana juu ya ukafiri wake, yatosheleza. Kando na kusema kuwa ni kafir au si kafir, yatosheleza kuwa ni aibu kubwa kwa mtu kuiwacha sala ikiwa imefanya watu wenye akili zao na fahamu kubwa walionao juu ya hii dini kuwa watakhtalifiana, je, ni kafiri au si kafiri. Na hilo lamtosha Muislamu kukomeka kutokamana na kitendo kiovu cha kuiwacha nguzo ya swala. Na mmoja katika wanaovyuoni wa salaf alikuwa azungumzia masala ya tariku sala, je, Atabakia katika Uislamu ama atatoka katika Uislamu? Akasema wa hadhihi almas'ala iftiradiyya, hii ni mas'ala imetajwa kwa mfano tu, iftiradhi. Tuseme kwa mfano imetokea Muislamu amewacha swala, je, hukumu yake itakuwa nini? Lakin la yuqalu min almuslimi an yatruka as-salah, sema haiingii akilini kuwa kuna Muislamu awacha swala. Hii ni wakati wao walikuwa wakizungumza hii masala, lakini hawajaona mwenye kuacha swala. Wakizungumza wao wakati ule hawajawahi kuona mtu amewacha swala. Ukasema sisi tuizungumza kwa mfano, je, Muislamu akiwacha swala hukumu yake ni nini? Lakini haiingii akilini kuwa kuna Muislamu ambaye atawacha nini swala. Lakini sisi tusema leo wapo ambao wameiwacha hii swala, bali wapo hivi katika mwezi wa Ramadhani ambao wamefunga na hawaswali. Wapo amefunga mtu lakini hakuna hata kipindi kimoja cha swala ataswali. Wallahu almusta'an. Tukija kwenye hizi nguzo tano kwa kifupi, tumetangulia kusherehesha shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, tulipozungumzia maana ya la ilaha illa Allah na maana ya Muhammadan rasulullah. Amma as-sala, nguzo ya sala, fahiya lughatan ad-du'a, katika lugha sala ni dua. Wa shar'an, na katika sheria, aqwalun wa af'alun muftatahatun bit-takbiri wa muhtatamatun bit-taslimi ma'a an-niyya tuadda ta'abbudan lillahi ta'ala. Ni matamshi na vitendo vinavyofunguliwa na takbira, yani takbiratul ihram, na kumalizikia na salamu pamoja na nia. Vitendo hivi vyafanywa kwa kumwabudu navyo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitizama katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ukitizama katika aya za Qur'an, ikizungumziwa amri ya kuswali, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa aqimus salata, hakusema wasallu, swalini, sema wa aqimus salata. Na hapa ilipotajwa kuwa ni nguzo akasema wa iqamis salati, kusimamisha ile sala. Iqamis sala maana yake alqiyamu bi arkaniha wa shurutiha wa wajibatiha, ni pale mtu kusimamisha masharti ya sala na mambo ya wajibu katika sala na kila ambacho husimamisha ile ibada ya sala kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hiyo ni kwa kifupi tukizungumzia nguzo ya swala. Wazaka lughatan an-nama'u wat-tathhir. Zaka ni kuwa na kujitakasa, kwa sababu anayetoa zaka huwa ni sababu ya mali yake kukithiri, haijapungua katika mali ya Muislamu kwa kile anachokitoa. Pengine mtu aweza kusema lakini nikiwa na 1000 nikitoa 100 si imebaki 900? La, hii haiko kuwa katika dhahiri yake waona kuwa nimetoa imepungua, la, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hujalia baraka katika mali ya yule mtu anayetoa kwa ajili yake, bali hukithiri haswa kwa idadi kwa yule anayetoa. Allah subhanahu wa ta'ala huikithirisha ile mali yake. Wa shar'an ikhraju al-haqq al-wajib min al-mali alladhi tajibu fi az-zakati ta'abbudan, Ni kutoa haki ya wajib kwenye mali ya Muislamu, ile mali ambayo imefikia kuwa ni wajib kuitolea zaka. Na zaka ina mahali pake katika milango ya fiqh, huelezwa kwa kina, na hapa kama nilivyotaja ni kuwa tutaeleza kwa uchache kabisa hizi nguzo za Uislamu. Wa maana ita'i zaka, kuitoa zaka, ikhrajuha wa daf'uha ala au ila mustahiqiha tammatan shurutuha hasanatun anwa'uha, ni pale mtu atakapotoa mali yake, ile zaka anapotoa katika mali yake kwa yule anayestahiki kupewa ile zaka, iwe imetimiza masharti yake yaliyowekwa kisheria, na aina ya kile unachokitoa kiwe ni kizuri. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Isiwe mtu atatoa kile kibovu. Tuseme kwa mfano ana mbuzi zake, imemwajibikia yeye kutoa zaka katika mbuzi zake, akatafuta kile kigonjwa kile kidhaifu kile, ndio akasema hiki sasa nakitoa. Na pia Uislamu haukukulazimisha wewe umtoe yule mzuri kabisa, kati na kati, kati na kati. Kwa hivyo usitoe kile kibovu, iwe ile kile unachokitoa zaka ni kizuri. Isiwe unachokitoa zaka lau kama utapewa wewe huwezi kukikubali, huwezi kukikubali. Ndio wewe wampa Allah subhanahu wa ta'ala, chukua hii. Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun anna, hatuhitaji sisi. Kile unachokitoa manufaa yake yarejea kwa nani? Yarejea kwako wewe. Wala Allah subhanahu wa ta'ala hana haja. Pamoja na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakushukuru kwa kile kitendo cha kheri ulichokifanya ambacho manufaa yake yarejea kwako wewe mwenyewe. Wa amma siyam fahuwa fi lughati al-imsak. Saum katika lugha ni al-imsak, kujizuia. Wa shar'an al-imsaku 'an al-muftirat min tulu' al-fajr ila ghurub ash-shams ta'abbudan lillahi ta'ala. Ni mtu kujizuia kutokamana na kila kinachofuturisha, kula, kunywa, kitendo cha ndoa na vinginevyo, kuanzia kupambauka kwa alfajiri mpaka kutua kwa jua. Yote haya yafanya taabudan lillah, ni ibada ifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa mtu amefanya mgomo, yule ufanya mgomo hali wala hanywi, fanya mgomo, huyu atakuwa amefunga? Hata akaketi siku tatu na ndaa, huyu hakufunga, sababu hii hakuifanya kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna nia ndani yake. Wallahu musta'an. Wa amma al-hajj, ama tukizungumzia nguzo ya haji, fahuwa fi lughati al-qasd, ni kukusudia. Wa shar'an qasdu al-mashaa'ir al-muqaddasa liada'i manasik al-hajj al-mashru'a fi zamanin makhsus ta'abbudan lillahi ta'ala, ni mtu kukusudia yale maeneo matukufu ya Makka kwa ajili ya kutekeleza matendo ya haji ambayo yamewekwa kisheria katika zama mahsusi ambao ni mwezi wa Dhulhijja, kuanzia tarehe 8 mpaka kumalizia. Taabudan lillahi ta'ala, haya ayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. So tarehe 8 ya tarwiya, kenda Arafa, yaumun nahr, kisha anze siku moja moja baada nyingine katika yamu tashriq mpaka amalize atoke katika matendo ya haji. Hii ni kwa kifupi tukieleza nguzo za Uislamu ambazo kila Muislamu atakikana azifahamu, hasa kwa wale ambao ile ibada inayozungumzwa pale ya mhusu, huyo ana uwajibu zaidi wa kuisoma ibada kama hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.